Na wakazi wa Nkaroni eneo la Wamba Samburu Mashariki ambao wametaabika miaka mingi kwa kukosa maji, sasa wana matumaini ya bidhaa hiyo kufika karibu nao. Hii ni baada ya mradi wa maji kuzinduliwa na shirika la World Vision kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Samburu. Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Ni makumi ya wakazi wa kijiji cha Nkaroni eneo la Wamba, Samburu Mashariki waliofika hapa kwa uzinduzi wa mradi huo. Kulingana na wakazi hao, uhaba wa maji ndio uhalisia waliorithia kuishi nao, kwani wanalazimika kusafiri zaidi ya kilomita 10 kusaka bidhaa hiyo adimu, hali inayotatiza elimu ya wanao.
Tangu kitambo tumekaa sana bila maji. Saa hizi anasema unaenda unaweza pata chakula kidogo, urudi nyumbani kwa watoto ukose vile unaweza pikia, sababu hakuna maji. Pia watoto hawezi enda shule sababu hawana maji ya kuoga.
Kake
Huyu mama anasema ako na watoto wa shule. Saa zingine watoto wa shule wanaenda shule bila kula, anakosa maji, anakosa chakula. Pia mtoto akifika pale shule hapati maji, sababu pia shule hakuna maji.
Ngare ngare.
Hivyo ujenzi wa mradi huo utakaogharimu zaidi ya kima cha shilingi milioni 10 umekaribishwa na wenyeji.
Rais watu wanaenda kilomita 7, kilomita 8 kutafuta maji, lakini sasa maji ikiwa karibu, basi watapata nafasi ya kwenda kufanya kazi zingine ya maendeleo na kuweza kusaidia watoto. Pia watoto wanapoenda kutoka kwa shule wanaacha masomo kwenda kuchota maji kwa mto. Sasa maji ikiwa hapa, basi watapata nafasi ya kusoma.
Francis Lematile, mwakilishi wadi wa Wamba Magharibi, amesema hatua hiyo ni ya kuwafaidi wakazi wa wadi yake, kwani wamekuwa wakitegemea maji ya laga yasiyokuwa salama kwa matumizi ya binadamu.
Tangu tupate uhuru, Nkaroni bado wanatumia tu ile laga more than 10 kilometers walk kwenda kutafuta maji, na World Vision tumeshirikiana nao tukiwa county government tufanye miradi ya maji ili watu wa Nkaroni wapate maji.
It's a project which is aimed at ensuring that communities have had adequate water, both for household and other uses, and majorly focusing on providing water to women so that they can be able to engage in other economic activities aimed at empowering their households.
Na hii maji ikiwa completed, hizo mzigo ya utabuza na manini yote itaenda chini, gharama hiyo zote.
Kina mama unakuta wanaenda mbali, wanaamka kama asubuhi utafuta punda, waenda watafute maji. So masaa mingi inaisha wakiwa wanafanya kazi ya nyumbani bila kufanya hata mpangilio ya maendeleo yao na maisha yao pia.
Mpango huu unatekelezwa katika kaunti ya Samburu na Isiolo mtawalia. Utekelezaji wa mradi huu unalenga kuwafuta machozi ya kina mama kwa kurahisisha usambazaji maji manyumbani na kuondolea dhiki ya kusafiri mwendo mrefu kusaka bidhaa hiyo hadi mno. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Nkaroni, eneo la Wamba, Samburu Mashariki.